Jumatano haitakuwa tu siku ya kumfunga Mwarabu. Jumatano itakuwa ni siku ya kumchakaza Mwarabu. Waarabu tumeshawafunga sana.
Shughuli imeambatana na mvua, kwa hiyo tunakula wima wima. Tumeshafanya kazi kubwa Afrika hii, hii haiwezi kutushinda hata kidogo. Lakini ili tuweze kufanikisha hili, ni lazima kila mwana Simba atimize wajibu wake. Simba ndiyo timu inayoongoza Afrika kwa kutoa vipigo vikubwa. Tulimfunga mtu bao 7, tukamfunga mtu bao 6. Ni Simba pekee ndiyo ambayo ina uwezo wa kufanya hivyo, na tarehe 9 tuna uwezo wa kurudia hayo ambayo tumewahi kuyafanya. Lakini katika rekodi zetu, mabao mengi ambayo tumemfunga Mwarabu ni mabao mawili pekee ambayo tumemfunga Constantine. Tarehe 9 ya Jumatano tunakwenda kuandika rekodi nyingine mpya ya kumfunga Mwarabu mabao mengi zaidi yale mawili ambayo tumewahi kumfunga Constantine. Ili tuweze kuvuka, tunahitaji mabao matatu katika mchezo huo. Kwa Simba hii mabao matatu yanapatikana kufumba na kufumbua. Kuna vitu vigumu kwa Simba, lakini sio kupata mabao matatu Benjamin Mkapa. Tunaweza kushindwa kila kitu Simba Sports, lakini hatuwezi kushindwa kupata mabao matatu kwa bila Benjamin Mkapa. Ndugu zanguni, timu ya kufanya hivyo tunayo, na nyi wenyewe mliiona siku ile pale uwanjani Misri. Kama sio makosa ambayo yalikuwa nje ya uwezo wetu, tulikuwa tunaondoka pale na matokeo mazuri, na mechi ya marudiano tumekuja kufanya ubaya. Lakini hakuna shida, yale tuliyoyapata bado kwetu ni matokeo mazuri. Tuna uwezo wa kufanya chochote katika mechi ya marudiano. Mwana Simba, nunua tiketi yako, tukutane Benjamin Mkapa. Wapo watu ambao katika mechi ya Sfaxien ikiwa inaenda 1-1 dakika za mwishoni, walishaanza kutoka uwanjani na kwenda nje ya uwanja kuanza kulalamika. Kabla hawajafika getini wakasikia kelele. Wana Simba ambao hawakukata tamaa walibaki uwanjani wakashuhudia goli la Kibu. Na safari hii ni vivyo hivyo kwa yule ambaye amekata tamaa na hatakuja uwanjani, atawashuhudia wenzie wakishangilia ushindi, wakishangilia mnyama ameenda nusu fainali.
Kispika tunakipenda kiweke mbele hapo. Hiki na ndo cha mabomba.
Tunaendelea.
Endelea.
Huu ugumu tunaopitia hapa na tunafanikiwa ndio ugumu tutakaokutana nao tarehe 9 na tutafanikiwa, tutakwenda nusu fainali.
We mvua yangu, we jua langu, napambana na Simba yangu. We mvua yangu, we jua langu, napambana na Simba yangu. We mvua yangu, we jua yangu, napambana na Simba yangu. We jua langu, napambana na Simba yangu. We jua langu, we mvua yangu, we jua langu, we mvua yangu, napambana na Simba yangu. Jua langu, we mvua yangu, jua langu, mvua yangu. Mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Jumatano haitakuwa tu siku ya kumfunga Mwarabu. Jumatano itakuwa ni siku ya kumchakaza Mwarabu. Waarabu tumeshawafunga sana.